Mmekaribishwa VETA Mbeya kwa ajili ya kujipatia fursa kuendesha maisha yenu ya baadaye. Kimsingi, ukiwa ndani ya taasisi yoyote kuna taratibu, miiko na sheria zake. Lakini kutokana na unyeti na umuhimu wa kundi hili la Wanawake na Samia, vitu vingi sana vimesamehewa. Cha kwanza, mlipaswa kuwa mnavaa uniform. Hilo nadhani halitakuwepo. Japokuwa waliongea viongozi wenu hapa, tutahitaji staha na nidhamu, kwa sababu nyie ni wanawake, hatutaongea sana, tunajua mtafanya kwa vitendo. Hatutegemei kuona uvunjifu wa sheria na taratibu za chuo kwa mavazi yasiyostahimilifu, lakini nidhamu mbovu, lakini pia kuongeza njonjo zozote katika mavazi na vitu vingine ambavyo vitaharibu utu na heshima yako. Tunategemea kuwaona mkiwa na ushirikiano mzuri. Lakini sambamba na hilo, kubwa zaidi, mafunzo haya hayana gharama yoyote, ni bure. Kwa hiyo isitokee hata siku moja ukaambiwa uchangie kitu ukaanza kuchangia. Utaripoti ukiambiwa au ukisikia mwenzenu anaanza kuanzisha kampeni ya kusema tuchange au tutoe hela fulani, hiyo muache. Tuko pamoja?
Tumekuja kwenye mafunzo hapa, wote ni watu tunaojitambua, uwe msichana, uwe mwanamke wa kati, uwe mwanamke mzee kama mimi, tunajitambua. Kilichotuleta hapa ni kupata ujuzi, ni kupata ujuzi. Sasa kama umekuja kupata ujuzi, nidhamu, yaani tuzingatie nidhamu. Tuna tabia zetu za huko mitaani, naomba tuziache, tuzingatie kilichotuleta wapi? VETA. Tumekuja kupata ujuzi. Akina mama oye! Kama umeambiwa uje saa 2, jitahidi uwahi saa 2 ili tusiwakwaze wanaotufundisha. Unaelewana kina mama? Ndio. Tumekuja na tabia zetu za kijijini kwetu tulikotoka. Hayupo aliye tajiri wala maskini.
Hapa tuache mambo yote ya huko nyumbani. Tunapotoka nyumbani tuyafungie matatizo nyuma. Tuseme Rabi au Mungu au Yesu tutangulie kwa kile tunachokifuata na kile tunachokwenda kukitafuta. Sawa wapendwa wangu? Sawa. Wanawake sisi ni watendaji wakubwa. Nikisema watendaji wakubwa mmeshaelewa. Katibu wangu ameeleza mwanamke kwa ujumla, amedadavua. Kwa hiyo mimi nasema tunaweza.
Uongozi wa Wanawake na Samia tunawashukuru, kwa niaba ya chuo tunawashukuru kwa kuwapa wanawake hawa fursa ya kuja mahali hapa. Sisi kazi yetu ni kutoa mafunzo. Sawa? Hiki ni chuo cha ufundi stadi, tunakufundisha mafunzo kwa vitendo. Lengo letu baada ya kukufundisha, tunahitaji uweze kujiajiri. Ukijiajiri uweze pia kuajiriwa, si ndio? Lakini kama itoshi, uweze kuajiri na wengine. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, serikali inajua kuna Mtanzania asiyependa kuajiriwa, asiyependa kuajiri, asiyependa kujiajiri. Kwa kujiajiri, kuajiri wengine na kuajiriwa, si ndio? Ndio maana tunasema VETA
Fursa kama zote kwa
yes, lakini pia huwa tunatumia neno ufundi stadi. Ufundi stadi, fursa kama zote Yes.
Kuhusiana na hii fursa ambayo imeletwa na hii taasisi ya Mwanamke na Samia, ni itatuwezesha sisi wanawake kwanza kujiajiri, kujitegemea na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na maisha ya kila siku. Kwa sababu unajua unakuta mtu mwingine anakuwa anatamani kujua jinsi ya kutengeneza batiki, lakini sasa unakuta aende akajifunze wapi, au mwingine unakuta hana pesa, hana uwezo wa kugharamia hizi kozi. Lakini Mama Samia kupitia hii taasisi wametuletea hizi kozi ambazo mafunzo yake ni bure na muda wamepanga ni mzuri ambao hautaingilia maisha ya kawaida ya mwanamke. Unakuta maelezo.
Kwa kweli fursa hii kama mwanamke nimeifurahia sana sana. Tunampongeza sana mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutukumbuka wanawake. Mimi upande wangu nimeipokea kwa moyo kunjufu kabisa na nipo tayari kabisa kujifunza.
Kwa kweli nimevutiwa sana na hii fursa tuliyopata sisi kama wanawake, kwa sababu najua wanawake wana mambo mengi. Sisi wanawake wa Mama Samia najua tuna uwezo mkubwa, tunajimudu na tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa kweli tumeona kabisa mama ametukumbuka sisi kama wanawake wajasiriamali wa Mbeya ili tuweze kupiga hatua zaidi. Fursa hii tutaitumia kulingana na mama alivyotukumbuka.